Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo tunaenda kuangalia ndoto nne zinazoonyesha kwamba Mungu anataka uwe karibu naye zaidi. Ndoto nne, Mungu anataka uongeze ukaribu naye. Watu wengi duniani tumejikuta tumejitenga na Mungu, ndo maana majanga yanatukuta. Tunaanza kwenda kwa waganga, tunaanza kubeba hirizi, tunaanza kufanya zinaa, tunaanza kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Ndo maana unakuta majanga hayakauki kwenye maisha yetu. Lakini Mungu ni mwenye neema, Yesu ni mwenye neema. Tunapomlilia, tukamjia kwa imani na kwa uhakika kwamba atatujibu, na kupa uhakika atakusamehe dhambi zako, atasikiliza kutoka mbinguni na kuponya nchi yako. Leo nataka nikupe uhakika, unapoota ndoto hizi nne, Mungu anataka uanze kumtafuta na kumweka karibu. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa umefunga ndotoni. Ulishawahi kuota ndoto umefunga? Ndoto umefunga ni ishara ya baraka, ishara ya kujikana, ishara ya kuacha yote ya dunia na kujitenga na mambo ya dunia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka 11 anakwambia yeyote anayechukia dunia ndiye atakayekuwa rafiki wa Mungu, lakini atakayependa dunia ina maana atakuwa ni adui wa Mungu. Lakini pia anatuonesha kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wa Korinto wa kwanza 6:18 mpaka 20. Sasa ndoto ya kufunga ni ishara ya kukana maisha yako yasiyofaa na kuhitaji kufungulia milango ya baraka. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba hili haliwezekani, ina maana la kumtibu yule mtu aliyekuwa anasumbuka na pepo, akasema hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Lakini ndoto ya pili ni unakesha. Yesu akasema kwamba kesheni, maana hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atashuka kutoka mawinguni. Unapoota ndoto unakesha, ina maana inaonesha Mungu anakuandaa ili uweze kujiandaa kwa ajili ya utukufu wake. Lakini pia inakuwa ni ishara nzuri ya kuwa active, kwa sababu usingizi unaleta umaskini, usingizi unapoteza focus, usingizi unaleta giza. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Hii inatufundisha nini? Tunapokesha tunao uwezo wa kupinga adui. Ndio maana huwa nawashauri watu wengi linapofika swala la muda wa saa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka 11, jitahidi ndani ya huo muda usije ukaacha kuomba ili uweze kujikinga na kila shambulio la kiroho linalokuja kuangusha maisha yako. Lakini ndoto ya tatu unapoota unaomba. Kuota unaomba ni ishara ya kutengeneza connection. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 tunaona Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Lakini Mathayo 7:7 inatuonesha kwamba tuombe tutapewa, tutafute tutaona, na tubishe tutafunguliwa. Lakini pia Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu. Lakini ndoto ya nne na ya mwisho ni ndoto ya bustani. Tunaangalia alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adam, aliweka kwenye bustani. Kwa hiyo bustani ilikuwa ni sehemu ambapo Mungu alikuwa akiwasiliana na Adam. Kwa hiyo bustani inaonyesha ni connection, baraka, kiunganishi cha mwanadamu na Mungu. Ndio maana Mungu yeye ni Mungu wa kustawisha, Mungu wa kuzidisha, Mungu wa kuongeza, Mungu wa kubadili historia ya maisha ya watu. Kwa hiyo tunapomkaribia kwa imani, bila hofu, mashaka, wasiwasi, tunaamini kwamba Mungu atasikiliza kutoka mbinguni, atasamehe maisha yetu na kuponya ardhi yetu. Sasa ndoto ya bustani ni ishara ya kupata matokeo. Hiyo ni kwenye familia, kwenye uzao, kwa watoto, kibiashara, kimaisha, kihatima, kicheo, kikazi. Ina maana ni ishara ya kuzidishwa na kuongezeka. Lazima tumwamini Mungu. Ni Mungu anayeongea kwa mafumbo, kwa ishara, lakini pia kwa maono na kwa ndoto. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16 tunaona kwamba Mungu ananena na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari. Katika ndoto, katika maono, Katika usingizi unapowajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Leo nataka nikupe uhakika na nikutoe wasiwasi kwamba unapoota ndoto hizi, anza kumkaribia Mungu zaidi, anza kumwita Yesu, anza kumwita Roho Mtakatifu, anza kutembea na Roho Mtakatifu rafiki yetu, ili aweze kubadili historia ya maisha yangu. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu dakika hii, kama ilivyoandikwa kwamba Mungu atakufanya mtu mkuu, kama ilivyoandikwa kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, kama ilivyoandikwa kwamba ombeni lolote kwa jina la Yesu utapata. Mimi nataka nikwambie, chochote unachokitamka sasa hivi, tamka kwa jina la Yesu. Sema, nimepokea biashara, nimepokea mtoto, nimepokea mafanikio, nimepokea kwa jina la Yesu. Na mimi naachilia baraka na kibali juu yako, neema na utukufu juu yako, na utapata majibu ya maombi yako kirahisi sana katika jina la Yesu Kristo. Yesu akulinde, akubariki. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kutuma maombi 12, lakini usiache kuchukua vitabu vyetu. Vitabu vyetu vimewatoa watu wengi usingizini. Vitabu vyetu vimewabariki watu wengi. Vitabu vyetu vimewainua watu wengi kwa jina la Yesu. Vitabu vyetu vimewafanyia deliverance watu wengi. Watumishi wengi wamevitumia. Watu wengi wamevitumia na maisha yao yamebadilika. Na ukichukua hatua leo, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Usiache kusoma Biblia, usiache kumpenda Bwana wetu Yesu, usiache kumpenda Mungu wetu, usiache kumpenda Roho Mtakatifu, usiache kutembea katika utukufu wa Mungu. Mimi nakupa uhakika Mungu ni Mungu mweza wa yote, na yote yanawezekana leo ukiamini kwa Yesu. Asante sana. We love you. God bless you. Thank you for watching.